Assalamu alaikum warahmatullah, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu unaifuatilia, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na kutaka salama na amani mwendee Bwana Mtume Muhammad, yeye na familia yake. Katika darsa hii tutamweleza kiongozi mtukufu, kiongozi bora, kiongozi wa kisheria baada ya Bwana Mtume Muhammad, naye ni Imamu Ali. Imamu Ali anazo sifa nyingi na kueleza zote hatuwezi maliza. Kwa hiyo katika darsa hii tutagusia baadhi ya maelezo maulama wanaeleza katika vitabu kuhusiana na kiongozi mtukufu, kiongozi bora, kiongozi wa kisheria Imamu Ali. Mwanzo kabisa wanatueleza katika kitabu ya Sharhu ya Nahjul Balagha, ni sharhu ya Muhammad Abdu. Muhammad Abdu ni mmoja katika maulama wa huko Misri wa Azhar Sharif, alisherehesha Nahjul Balagha. Mwanzo kabisa wanatueleza man huwa al-Imamu Ali, man huwa al-Imamu Ali. Ijtamaa lil-Imam Ali ibn Abi Talib min sifati al-kamal mahmud ash-shamaili wal khilali wa sana'i al-hasabi wa badhikhi ash-sharafi ma'a al-fitrati an-naqiyati wan-nafsi ar-radiyya ma lam yutahayya li ghayrihi min afdhadh ar-rijal. Tahaddara min akram al-manasibi wantama ila atyab al-a'raq. Fa abuhu Abu Talib azim al-mashyakhati min Quraish, wa jadduhu Abdul Muttalib amiru Makka wa sayyidul Batha, thumma huwa qabla min hamati Bani Hashim wa a'yanihim. Kiongozi mtukufu Imamu Ali wake zimekusanyika sifa za ukamilifu. Hivi ndivyo wanavyotueleza maulama. Zile sifa za ukamilifu zimekusanyika kwake. Alikuwa na sifa bora, hata pia babu zake walikuwa ni watukufu, tena wasimamizi na viongozi wa Makureishi, wasimamizi wa msikiti tukufu wa Makka al-Kaaba. Naam, baba yake ni Abu Talib na babu yake ni Abdul Muttalib. Ukisoma babu zake utaenda mpaka utafika kwa Nabii Ibrahim. Imamu Ali anazo sifa za ukamilifu, sifa bora, kizazi bora, na ndiyo maana wanatueleza sasa, waqtassa biqarabatihi alqariba min ar-rasuli alayhi salam, alikuwa na ule ukaribu, amefungamana Bwana Mtume ukaribu wa karibu kabisa. Fakana ibn ammihi, alikuwa kwanza ni binamu wa Bwana Mtume. Wa zauja ibnatihi, alikuwa mume wa binti yake Bwana Mtume Fatimatu Zahra. Wa ahabba itratihi ilayhi, hata katika itra ya Bwana Mtume Imamu Ali alikuwa amechukua nafasi ya mbele kabisa. Kama kana katiba wahyi, hata wahyi Qur'an ilipokuwa inateremka Imamu Ali alikuwa akiandika. Wa aqraba nnasi ila fasahatihi wa balaghatihi, hata katika upande wa fasaha na balagha Imamu Ali alikuwa vizuri karibu na Bwana Mtume, maana alikuwa ni mwanafunzi bora wa Bwana Mtume. Wa ahfadhahum liqawlihi wa jawami'i kalimihi, Bwana Mtume akisomesha Imamu Ali yale mafunzo alikuwa akiyashika sawa sawa. Aslama ala yadayhi sabiyan qabla an yamussa qalbuhu aqidatan sabiqa. Imamu Ali alisilimu, alimkubali Bwana Mtume na alikuwa ni mdogo mdogo, na halikuwa bado zile aqida zile zilikuwa za Makureshi zile zilikuwa bado hazijamfikia Imamu Ali. Imamu Ali ukisoma watakueleza hakuwahi sujudia sanamu kama wale wengine. Zile akida ambazo walikuwa nao Waarabu za kusujudia masanamu, akida za kishirikina, Imamu Ali alikuwa amepukana nazo kabisa. Wanatueleza, na ndiyo maana wanatueleza au yukhalitu aqlahu shaubun min shirkin mawru, hata akili yake kuwa na zile fikra za kishirki waliokuwa nazo Waarabu, Imamu Ali hakuwa na hizo aqida. Naam, walazamahu fatiyan Ya yafian fi ghuduwihi wa rawahihi. Imamu Ali alikuwa ni mwenye kumfuata Bwana Mtume, sawa, kuanzia alipokuwa mdogo akimfuata Bwana Mtume asubuhi, jioni, yuko naye tu. Wasilmihi wa harbihi, iwe ni katika hali ya usalama, Imamu Ali akiwa na Bwana Mtume tu. Katika kipindi cha vita Imamu Ali alikuwa pamoja na Bwana Mtume. Hatta takhallaqa bi akhlaqihi, hata Imamu Ali akawa sasa na ile tabia akhlaq ya Bwana Mtume. Na maneno haya Imamu Ali yeye mwenyewe anaeleza katika maelezo yake, sawa, yuko na maelezo yake ambayo anaeleza ya kuwa ni mwenye kumfuata Bwana Mtume kabisa kabisa, na akawa na tabia ya sawa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wattasama bisifatihi wa faqiha anhu ddin, sawa, akawa na fikana zile sifa za Bwana Mtume na akawa amechukua kwa Bwana Mtume dini, kwa Bwana Mtume dini. Wa thaqafa ma nazala bihi ruhul amin, ambao ni Al-Quran. Fakana min afqahi ashabihi, na alikuwa ni katika wajuzi mafaqihi katika masahaba wa Bwana Mtume. Wa aqdahum wa ahfadhahum wa aw'ahum wa adaqahum fil futya. Maelezo wanaeleza maulama, aliyekuwa na elimu wazidi masahaba wote wa Bwana Mtume ni Imamu Ali, na ndiyo maana kuna hadithi ya Bwana Mtume akieleza, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni mji wa elimu na Aliyu ni mlango wake. Alikuwa wa aqrabahum ila sawab. Naam. Wa hatta qala fihi Umar, mpaka Umar alifikia kusema kuhusiana Imamu Ali, la baqitu limu'dalatin laysa fiha Abul Hasan, isije kajitokeza masala ngumu nzito na asiwepo Imamu Ali. Sawa. Na ndiyo maana pia kuna maelezo ya Umaru akisema laula Abul Hasan la halaka Umar. Sawa. Haya ni maelezo wanatueleza machache mwanzo kabisa ya kitabu hiki cha Sharhu ya Nahjul Balagha, kitabu cha Muhammad Abdu, na ni mmoja katika wenye kusherehesha Nahjul Balagha, sharh ambayo ni nzuri, ndani yake mnapatikana faida kwa wenye kufuatilia. Hii ni nukta ya kwanza ambayo wanatueleza kuhusiana na Imamu Ali alayhi salam, na tunaendelea kumweleza katika yanayofuata. Kitabu cha kufuata As-Sahihu min Sirati al-Imami Ali ni kitabu cha As-Sayyidu Murtada al-Amili, juzi ya kwanza ukurasa wa 60. Wanauliza swali, mata wa aina wulida Aliyun alayhi salam, lini na wapi alizaliwa Imamu Ali? Wanatueleza waqad wulida Aliyun amirul mu'minin alayhi salam fi jawfil Ka'bati sharifa. Imamu Ali alizaliwa ndani ya Al-Kaaba. Imamu Ali alizaliwa ndani ya msikiti tukufu Al-Kaaba, yauma al-jum'ati fi thalitha ashara min shahri Rajab, ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 13 ya mwezi wa Rajab, baada 30 sanatan min amil fil, baada ya miaka 30, baada ya miaka 30 ya tukio ya mwaka wa tembo ya wale jamaa ambao kina Abraha walikusanyika na jeshi lake kwa lengo ya kubomoa Al-Kaaba. Mwaka huo ndio mwaka alizaliwa Bwana Mtume. Sasa baada ya miaka 30 ndio alizaliwa sasa Imamu Ali ndani ya msikiti tukufu Al-Kaaba. Naam, wanaeleza wa hadha huwa al-mashhur inda ulamaina al-abrari wa inda ghairihim wa huwa aula bil-i'tibar. Naam, ndio kauli ambayo ni mashhuri. Haya ni maelezo kuhusiana na tarehe alizaliwa Imamu Ali na ni wapi alizaliwa. Imamu Ali alizaliwa tarehe 13 ndani ya Al-Kaaba siku ya Ijumaa. Ukienda katika ukurasa wa 79, katika ukurasa wa 79, wiladatu Ali alayhi salam fil Kaaba, maelezo wanatueleza katika ukurasa huu, qad taqaddama anna amira almu'minin alayhi Salam wulida fil Kaaba. Maelezo yameshatangulia huko kwamba Imamu Ali alizaliwa ndani ya Al-Kaaba, katika jauf ya Al-Kaaba. Wa dhakara al-Hakim, kwamba Hakim ameeleza katika kitabu chake anna al-akhbara qad tawatarat bi anna Fatimata bint Asadi waladat amira al-mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam fi jawfi al-Kaaba wa lam yulad qablahu wala ba'dahu mauludun fi baiti llahi ta'ala siwahu, kwamba Al-Hakim ameeleza katika kitabu chake kwamba akhbari zimekuja kwa ni mutawatir kwa wingi kwamba Fatima bintu Asad, maana mama yake ya Imamu Ali anaitwa ni Fatima bintu Asad, kwamba Fatima bintu Asad alimzaa Amirul Mu'minin Ali ndani ya Al-Kaaba na hakuzaliwa yeyote yule kabla au baada katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba, hakuna isipokuwa tu ni Imamu Ali pekee ndiye yule aliyezaliwa katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Hii ni fadhila ya Imamu Ali, na ndiyo maana ukisoma katika Al-Mustadrak ala Sahihaini juzu ya tatu ukurasa wa 116, hapo wanaweka maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal akieleza ma jaa li ahadin min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam min alfadaili ma jaa li Ali ibn Abi Talib. Amewazidi kabisa masahaba wote katika fadhila. Kuna wale ambazo zimekuja ni dhaifu, wamezitengeneza tu, lakini kama fadhila za Imamu Ali zimekuja kwa wingi na nyingi pia hivyo hivyo zimesihi, ikiwemo habari hii ya kueleza kwamba amezaliwa katika nini, msikiti tukufu, amezaliwa katika Jauful Kaaba. Naam. Ukienda katika kitabu Al-Fihrist ya Ibn Nadim au Nudaim katika ukurasa wa 144 kuonesha jinsi gani maulama wanavyomueleza Imamu Ali, fadhila ambazo aliokuwa nazo na alikuwa ni nani kwa Bwana Mtume. Tunayo hadithi Bwana Mtume akimueleza Imamu Ali, ala tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, huridhii wewe Imamu Ali kuwa kwangu mimi kama alivyokuwa Haruna kwa Musa. Hiyo nafasi Harun aliyokuwa nayo kwa Musa ndiyo nafasi ambayo wewe unayo kwangu mimi. Unaona? Sasa basi katika kitabu hiki wanatueleza katika ukurasa huu Abu Abdullah Muhammad ibn Umar Al-Waqidi, walikuwa wakimueleza Al-Waqidi tarjama yake, wanatueleza ya kusema ya kwamba wanatueleza Maula al-Aslamiyin min Sahm ibn Aslam wa kana yatashayya, kwamba alikuwa na wapenda kizazi tukufu cha Bwana Mtume. Hasanul madhhab, alikuwa madhhabu yake ni nzuri, yalzamu taqiya, alikuwa akifanya taqiya. Wa huwa alladhi rawa anna Aliyan alayhi salam kana min mu'jizati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba ana mapokezi ya kusema ya kwamba Imamu Ali alikuwa ni moja katika muujiza ya Bwana Mtume Muhammadin. Sawa, Imamu Ali alikuwa ni muujiza ya Bwana Mtume, kalasa li Musa alayhi salam, kama ilivyokuwa fimbo kwa Musa, wa ihya'il mauta li Isa ibn Maryama alayhi salam, na kama ilivyokuwa kwa Nabii Isa kufufua wafu. Naam, na kwa Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhana alimjalia Imamu Ali, na ndiyo maana tukianza kusoma nini mahadithi mbalimbali, riwaya mbalimbali, jinsi gani Bwana Mtume Muhammadin akimweleza Imamu Ali alayhi salam, na ndiyo maana unakuta maulama wanaeleza waziwazi ya kusema alikuwa na fadhila nyingi. Moja. Pili, Imamu Ali alikuwa ni Alikuwa ni muujiza ya Bwana Mtume Muhammadin. Endapo vita vitakuwa vikali, masahaba wanakosa la kufanya, au Bwana Mtume akawatuma, mfano wake ni wa Khaybar. Bwana Mtume alimtuma Abu Bakar, Abu Bakar hakuweza kwenda kufungua Khaybar, kisha Bwana Mtume akamtuma Umar, wote walifeli, hawakuweza kupambana na Mayahudi, lakini Imamu Ali alienda na akafungua Khaybar hiyo na kuleta ushindi. Hivyo hivyo katika vita vya Khandaq na vita mbalimbali, wakukimbia walikuwa wanakimbia, lakini alikuwa anasimama Imamu Ali na kumlinda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi ala alihi wasallam. Imamu Ali wanavyotueleza hapa alikuwa ni muujiza ya Bwana Mtume Muhammadin. Tuende katika maelezo mengine ya kufata kuhusiana na kiongozi mtukufu huyu Imamu Ali, na tukirudi kwenye kitabu cha Al-Hakim An-Nisaburi Al-Mustadrak ala Sahihaini juzu ya 3 ukurasa wa 143 habari ya 4652 wanatueleza ya kwamba ni sahih. Na katika habari hii Ibn Abbasi anatueleza baadhi ya fadhila za Imamu Ali. Sanadi ya habari inakwenda sana Abu Balj sana Amr ibn Maimun qal inni lajalisun inda Ibn Abbas idh atahu tis'atu rahtin faqalu ya Ibn Abbas imma an taquma ma'ana wa imma an takhluwa bina min bayni haula. Qal faqala Ibn Abbas bal ana aqumu ma'akum. Qala wa huwa yawma idhin sahihun qabla an ya'ma. Jamaa anatueleza Ibn Abbas alijiwa na makundi saba ya watu, na hawa watu wakamtaka Ibn Abbas kuongea naye pembeni mambo ambayo waliokuwa nayo ya kuongea siri. Wakamtaka Ibn Abbas na akakubali, akaenda huko. Sasa alipoenda huko, wanatueleza ya kusema ya kwamba fabtada'u fatahaddathu fala nadri ma qalu, wakaanza kuongea wakaongea na hatujui walikuwa wanaongea kitu gani. Qal fajaa yunafidhu thawbahu wa yaqul ufin wa tuffin waka'u fi rajulin lahu bid'a ashara fadail laysa li ahadin ghayra waka'u fi rajulin qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la ab'athanna rajulan la yukhzihi Allahu abada yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Anaeleza Ibn Abbas alipomaliza kuongea na hao watu, na maana hao watu waliongea maneno maovu, maneno mabaya, tena waliongea wakimsema vibaya Imamu Ali. Akawa Ibn Abbas amechukia kweli kweli na kusema wanamsema mtu ambaye Bwana Mtume Muhammadin alieleza ya kusema ya kwamba kwanza anazo fadhila nyingi na hakuna mwingine anazo isipokuwa ni yeye, na Bwana Mtume alieleza kwamba nitamtuma mtu ambaye Mwenyezi Mungu hawezi kumfedhehesha, na mtu huyo anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha Mwenyezi Mungu na mtume wake nao pia wanampenda. Habari hii ambayo wanatueleza hapa ilikuwa ni habari ya Khaybar. Kwanza ukisoma habari hiyo kwa ukamilifu, Bwana Mtume alimtuma Abu Bakar akampa bendera, nenda ukafungue Khaybar, yani akapigana na Mayahudi. Abu Bakar alienda huko hakufanikiwa, akawa amerudi. Kisha Bwana Mtume akampa Umar bendera, nenda ukawapige Mayahudi ukafungue Khaybar. Umar alienda na hakufanikiwa. Bwana Mtume alichukia, na Bwana Mtume aliongea katika maneno yake kwamba nitampa bendera mtu ambaye Mwenyezi Mungu, yani mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume, na Mwenyezi Mungu na mtume nao pia wanampenda. Bwana Mtume alipoongea hayo maneno, watu wengi sasa katika masahaba walitamani kwamba iwe ni mimi, na akasema iwe ni mimi. Na ndio maana katika hadithi hii wanasema fastashrafa laha mustashrif, wengi walitamani kwamba hizi sifa ambazo Bwana Mtume anaeleza hapa ziwe basi ni kwangu, kwamba nampenda mtume na Allah, na mtume na Allah pia wananipenda. Ilipofika siku ya pili sasa, faqal aina aliyun, Bwana Mtume akamuulizia sasa Imamu Ali, faqalu innahu fi raha yathan, alikuwa katika raha akitengeneza unga. Qala wama kana li ahadihim yathan, Bwana Mtume asema hakuna wengine wa kutengeneza unga, ni yeye tu Ali.
Faqala fajaa wa huwa armadu la yakadu an yubsira, alikuwa na matatizo na ugonjwa, macho yake ilikuwa haiko sawa, akawa naumwa. Kisha hadithi au habari wanatueleza, qal fanafatha fi ainaihi, hapo Bwana Mtume ndiyo alichukua mate yake na kuweka kwenye macho ya Imamu Ali. Thumma hazza rayata thalatha, Bwana Mtume akaitingiza bendera ambayo anataka kumpa Imamu Ali mara tatu. Fa a'taha iyahu, Bwana Mtume akampa Imamu Ali bendera hiyo. Fajaa Aliyun, Imamu Ali alikwenda sasa vitani huko. Baada ya kwenda vitani na akafungua Khaibar na akaja bisafiyata binti Huyai. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbasi akasema, thumma ba'atha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fulanan bisurati Tauba. Yani Ibn Abbas anaendelea kueleza fadhail za Imamu Ali, ama tena Bwana Mtume alimtuma fulani na suratu Tauba, na huyu fulani hapa ni Abu Bakar. Bwana Mtume alimtuma Abu Bakar na baadhi ya aya katika suratu Tauba aziende kuwasomea watu wa Maka. Fabaatha Aliyan khalfahu, kisha Bwana Mtume akamtuma Imamu Ali nyuma ya Abu Bakar. Fa akhadhaha minhu, na Imamu Ali akazichukua zile aya kutoka kwa Abu Bakari. Waqal la yadhhabu biha illa rajulun huwa minni wa ana minhu, kwamba hizi aya haiwezekani yeyote aende nazo isipokuwa mtu ambaye anayetokana na mimi na mimi natokana na yeye. Nani huyo? Imamu Ali. Bwana Mtume anatokana na Imamu Ali na Imamu Ali anatokana na Bwana Mtume. Hizi zote ni fadhila. Abubakar hakuwa na hizo sifa. Naam. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas akaendelea kusema, waqala an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam libani ammi. Sasa Bwana Mtume alisema pia kwa ndugu zake, ayyukum yuwalini fi dunya wal akhirah, ni nani ambaye atakuwa ni sapoti kwangu, yani kumwamini au ni sapoti kwake na asimame naye duniani na akhira. Qal wa aliyun jalisun ma'ahum. Hadithi ya dar hiyo, na wale watu 40 katika ndugu na wazee wa nini Abdul Muttalib, watoto wake, Imamu Ali akiwemo pia ni mtoto mdogo hapo. Faqal, Imamu Ali akasema, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa aqbala ala rajulin minhum faqal ayyukum yuwalini fi dunya wal akhirah fa abaw faqala li Ali anta waliyi fi dunya wal akhirah. Imamu Ali ndiye alimkubali bwana Mtume hapo, na bwana Mtume akaeleza wewe ni wali wangu duniani na akhirah. Qala Ibn Abbas wa kana Aliyun awwala man amana minan nasi ba'da Khadijata radhiyallahu anha. Aliyun alikuwa ni wa kwanza kumwamini bwana Mtume baada ya Bibi Khadija. Sawa na hadithi au habari inaendelea. Faqala Ibn Abbasi akaendelea kueleza, wa akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thawbahu fawada'ahu ala Ali wa Fatimata wa Hasan wa Husainin wa qala, bwana Mtume akachukua nguo yake na akawafinika Aliyun na Fatima na Hasan na Husain, na bwana Mtume akasema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathhira. Hii ikawa ni pia ni fadhila ya Ahlul Baiti alayhim salam kiujumla, na hasa hasa kwa huyu ambaye tunayemzungumzia hapa ambaye ni Amirul Mu'minin Ali. Washara Aliyun nafsahu falabisa thawban nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam thumma nama makanahu. Kisha Imamu Ali alijitolea kabisa muhanga, ni kama kauza kabisa nafsi yake, akavaa vazi ya bwana Mtume na akalala kitandani kwa bwana Mtume. Hii ni habari ya hijra ya bwana Mtume, na Imamu Ali alilala nyumbani kwa bwana Mtume kwa ajili ya ulinzi, kumlinda bwana Mtume. Na habari inaendelea wakieleza fadhila za Amirul Mu'minin alayhi salam katika hadithi hii ama habari hii ambayo ni ndefu, kama tulivyoeleza ya kusema ya kwamba endapo tutasema tueleze fadhila za Imamu Ali hatuwezi kuzimaliza, ni Nyingi nyingi. Maneno ya Bwana Mtume ameeleza kuhusiana na Imamu Ali ni waliyu, ni khalifa Imamu Ali, na yale ambayo Qur'an imeeleza na yale ambayo Bwana Mtume akaeleza, yale ambayo masahaba wameeleza, matabiuna wanaeleza, maulama wanaeleza. Bali tumalizie kwa kusema hadithi Bwana Mtume, la yuhibbu aliyan illa mu'min wala yubghiduhu illa munafiq. Akawa ni mizani ya kugawa waumini na kugawa munafikun. Ukimpenda Imamu Ali basi wewe ni muumini, na ukimchukia wewe ni munafik. Na haya yote wewe mwenyewe utakuwa unajitambua kabisa kabisa. Anapotajwa Imamu Ali huwa unajikuta katika hali gani? Huwa unampenda au huwa inakusumbua sana na kuumiza sana kusikia sifa za Imamu Ali? Naam, tumefika mwisho kueleza baadhi ya sifa za Imamu Ali na fadhila zake. Naam.